Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyesh. Mataifa yote, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Father, speak in a way that even the simplest mind will understand you. We are hungry for you. We are thirsty for you. We are ready for what you are doing in our midst, oh God. Revive us, Psalm 86 verse 5. Will you not revive us again that your people may rejoice? We need a revival this evening, God. In Jesus' name, amen. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza acha tu kwanza. Tutapanda baadaye. Hallelujah. Judges chapter 16 verse 16. Nitafundisha tu kidogo. Don't be distracted. Hizo simu ni mzuri lakini ndio shetani yako ndani siku hizi. Inaitwa cell phone, ni jela. Ni jela yenye umebeba kwa mkono. So make sure you're not distracted. Hallelujah. So I want you to stay focused. Judges chapter 16. Judges chapter 16 verse 16. Tunaongea kuhusu Samson. Amen. My topic is called Ichabod. Spelling ya Ichabod ni I-C-H. Ichabod. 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 Ichabod ni jina ya mtoto mwenye alizaliwa kwa Biblia. Ile siku maid alipokea ujumbe kwamba King Saul na Jonathan wamekufa kwa vita, alizaa mtoto. Na huyo mtoto akaitwa nani? Ichabod. Bwana Yesu asifiwe. So Saul na mtoto wake Jonathan walikufa siku moja, na sanduku la agano, the Ark of Covenant, was taken away that same day. Wakati ujumbe ulifikia maid aliyekuwa amelea mtoto, alimwangusha chini. Praise God. Hallelujah. Hiyo inapatikana wapi? 1 Samuel chapter 4. But wacha tuanze na Judges chapter 16 verse 16. So Judges inaongea kuhusu Samson na Delilah. Praise God. Samsoni na Delilah. Inaweza kuwa Delilah, nitegemea mwalimu wako wa chekechea. Mimi wangu aliniambia ni Delilah. Praise God. So sote tuko very familiar na hii habari ya Samson na Delilah. If I give a microphone at random, niambie mtu atueleze Samson na Delilah walikuwa nani, I believe you can tell me, right? I believe you can tell me, right? Nasema hivi, nikichukua kipaza sauti nipee mtu tu at random atuelezee story ya Samson na Delilah. Si ni kitu mnaelewa? Wakristo, very innocent. Very innocent. Now, Samson alikuwa na anointing inaitwa the spirit of power, the spirit of strength ama might. Praise God. Hiyo ndio anointing ambayo Samson alikuwa naye. Praise God. Katika maisha ya wana wa Israeli, adui ambaye alikuwa adui mkubwa sana alikuwa anaitwa Wafilisti, the Philistine. That was the strongest enemy that the children of Israel faced while they were moving from where? From nchi ya utumwa Egypt mpaka Promised Land. Kulikuwa na Midianites, kulikuwa na Jebusites, walikuwa wengi sana. Lakini kwa maadui wote, adui ambaye alitesa sana Israeli nani? Wafilisti. Praise God. Hallelujah. Na pia Wafilisti inamaanisha kuna matatizo ambayo inakutesa sana ukikompare na zingine. Bwana Yesu asifiwe. Now, you see, the Philistines ndio kulikuwa na giants kama nani? Goliath. Mnajua ni ile mnaogopa kusema. Sitakupea microphone kama ni mic mnaogopa. Praise God. Sasa Mungu alituma Samsoni na anointing ya kuteketeza nani? Philistines. Praise God. So God's remedy to rescue Israel from the hands of the Philistines was by sending a man by the name Samson. Praise God.
Are we together? So Samson ni majibu ya maombi ya wana wa Israeli. Wana Israeli wanapokuwa wanateswa na Wafilisti, wanaomba Mungu, Mungu fanya nini? Tuokoe. Na mtoto anaitwa Samson anazaliwa. Praise God. Na anointing ambayo Mungu anaweka juu ya Samson, hii anointing ni ya kudeal na nani? The Philistine. Praise God. Praise God. Thank you. We are going together very well. Now, tutaanza kusoma from verse 16. Aha. Judges chapter 16 verse 16. And it came to pass when she pestered him daily with her words and pressed him, so that his soul was vexed to death, that he told her all his heart and said to her, No razor has ever come upon my head, for I have been a Nazarite to God from my mother's womb. If I am shaven, then my strength will leave me. I shall become weak and be like any other man. Huyu ni Samson anaongea. Praise God. Mwenye alikuja kuangamiza Samson alikuwa mwanamke mmoja ambaye anaitwa nani? Delilah. Praise God. Na Delilah alikuwa anamsukuma Samson kila siku, usituambie siri ya nguvu zako. Tell us the secret of your strength. Na akamsukuma kila siku. Ndio maana nimesema hapa she pestered her daily. Alikuwa anampress kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Wewe shetani akikutempt Monday, akutempt Tuesday, same same temptation. Wednesday, Thursday, by Friday utakuwa umebackslide. Sunday utakuwa unasema Mungu nisamee. Hivyo ndio strength ya shetani ako nayo. Praise God. Akikutempt na the same same thing hii mwaka, next year, the other year, high chances are you'll become weak and you will give in to the temptation. Praise God. Sasa Samson, Delilah alikuja kwa Samson hivyo, alikuwa anamsukuma kila siku. Niambie siri ya nguvu zako. Niambie siri ya nguvu zako. Niambie siri ya nguvu zako. Niambie siri. Mpaka akafika mahali akamwambia, mimi tangu nizaliwe, mimi nimekuwa mnazari. Tangu nifanye nini? Nizaliwe. Wembe haijawahi pita kwa kichwa changu. Mkininyoa tu nywele, nguvu yangu inafanya nini? Na Samson hakujua huyu hakuwa girlfriend. Hakujua huyu ni spy. Unaweza ishi na mtu ni girlfriend kumbe ni spy. Praise God. Samson hata kama alikuwa anointed, hakuwahi jua hiyo alikuwa spy. Ametuma kwa maisha yake kummaliza. Na sana sana adui anaweza kuwa karibu na wewe sana. Na hujui huyo ndiye ametuma kufanya nini? Kunyoa nywele zako. Verse number 17. To verse 18, when Delilah saw that he had told her all his heart, she went and called for the lords of the Philistines, saying, Come up once more, for he has told me all his heart. So the lords of the Philistines came to her and brought the money in their hand. Then she lured him to sleep on her knees, and came and called for a man and had him shave off the 7 locks of his head. Then she began to torment him, and his strength left him. Praise God. Verse 20. And she said, The Philistines are upon you, Samson. So he awoke from sleep and said, I will go out as before, as at other times, and shake myself free. But he did not know that the Lord had departed from him. Sasa huyu mwanamke Delilah akambembeleza akalala kwa miguu yake. Delilah akaita mtu, mwambia kuja, amefanya nini? Amelala. Akamnyoa hizo nywele ngapi? 7. The 7 strands. Praise God. Strands ni kama watu wa Rastafari wanaelewana. Tunahesabu hivi, zilikuwa 7. Zilikuwa 7. Wakanyoa zote. Na hivyo ndio nguvu ilifanya nini? Ilimuondoka nani? Samson. Wakamwambia Samson, Wafilisti wanakuja, Wafilisti ndio hao. Akafikiria ataamka manifest kama kawaida. Anointing ilikuwa imeshapotea. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So there are a few things I want us to learn. Number one, the enemy is consistent in tempting you. The enemy is consistent in tempting you. Adui anaendeleanga sana katika kukujaribu. Shetani wa give up akikujaribu leo. Unajua kila mtu hapa shetani anajua majaribu yako. Praise God. Kama unapenda wasichana wafupi wanono, anajua package yako. Hata ukioa anajua. Kama unapenda wale warefu, anajua.
Kama unapenda pesa, anajua. Praise God. Shetani anajua, ataalau kama if there are ladies, ataalau wembamba wapite mbele yako. Unaona, hata huku notice, anasema si hao. Anajaribu wanono. Akiona umegeuka anajua nimepata sasa penye nafanya nini? Nimepata button sasa. Sasa this is Delilah. The enemy is consistent in tempting you. Shetani huwa give up mapema, atakujaribu leo, atakujaribu kesho. The same same temptation. The same same temptation. Hiyo wazo itakuja tu leo, itakuja kesho, itakuja siku nyingine. So the answer is to resist him steadfastly. Praise God. Are you getting something? Praise God. So the battle over temptation is a continuous battle. The battle over temptation is something that is continuous. So in other words, you have to fight every time. Every time you have to fight. Praise God. Number two, the enemy wants you to be like every other person. The enemy wants you to be like every other person. Adui angependa ukuwe mtu wa kawaida. Now, kumbuka Samsoni alikuwa anaambia Delila, mkininyoa tu nywele nitakuwa kama mtu mwingine wa kawaida. Have you seen that scripture? Hiyo ni verse ngapi? Which verse is that? Verse 17. If I am shaven, then my strength will leave me. I shall become weak and be like any other man. So, adui anapokujaribu wewe, anataka ukuwe tu kama mtu mwingine wa kawaida. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu amekuumba wewe si mtu wa kawaida. The way God has created you, the way you are in salvation, you are not like every other person. Wewe ni tofauti. You are fearfully, you are wonderfully made. You are unique. You are different from the rest. Lakini temptation ya adui ni ku make sure ubakie tu kama mtu mwingine wa kawaida. That is the target. Praise God. Watu wote wa value maombi. Adui anataka tu make sure pia wewe ukuwe kama wao. They don't value prayer. Watu wote they don't value holiness, pleasing God. Adui angependa ukuwe tu kama watu wa kawaida. Praise God. That is the strategy of the enemy. Adui angependa tu ukuwe kama mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida. Yet God has made you different. Yet God has made you special. Yet God has created you different from the rest. Hallelujah. Hallelujah. Lakini jaribu linapokuja, target ya adui ni ku make sure ukue tu kama watu wengine wote. Hallelujah. Another point I want you to notice is Samson broke his consecration. He lost the source of his anointing. Samson broke his consecration. Sio ile concentration ya biology ile ya movement of molecules. Sisemi hiyo, unajua wengine mmesikia consecration mkakumbuka biology. Akasema biology tena. Sio hiyo consecration. Consecration yani ni ile vile kujitenga. Praise God. Setting yourself apart to be used by God. Sasa adui alikuja kwa Samsoni na Samsoni akavunja hiyo consecration ambayo alikuwa nayo. Kuna pattern fulani Samsoni alikuwa nayo ndio ilifanya mafuta ya Mungu ikakuwa juu yake. So if you see any anointed man of God, there is a consecration he has kept. If you see every anointed pastor, there is a consecration he has kept. If you see an anointed worshiper, there is a consecration he has kept. Kuna vile amejitenga, kuna vitu fulani huwa anafanya, kuna biashara anafanya na Mungu, ndio inafanya Mungu anafanya nini? Anatia mafuta kichwani mwake. Praise God. Hallelujah. So anointing haikuji kama gift. Anointing inakuja because you have patterned yourself after God. You have patterned yourself the way God wants your life to be patterned. Hallelujah. Glory to Jesus. Praise God. Sasa Samson akavunja consecration yake. Na siri ya Samson alikuwa ameambia wewe usifanye nini? Usinyoe. Siku utanyoa nywele, hiyo upako itafanya nini? Itaenda. Sijui kwako anointing yako inakuja aje? Sijui kwa nini Mungu anakutumia wewe. There is a consecration if you break, just like Samson. You'll just become ordinary like every other man. Yet God made you different. Yet God made you separate. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa you are not supposed to break your consecration.
Samson alikuwa ameambiwa tu siku utanyoa nywele, hii anointing itatoka. Na jana nikawaambia pepo zikitoka mtu zinapiga kelele, lakini roho wa Mungu akitoka mtu very silent. Very silent. Utafikiria bado wako, kumbe alitoka. Mungu anatokanga pole pole na Mungu anaacha watu. Praise God. Najua tunaambiwa kwamba Mungu hatakuacha hata kupungukia. But when it comes to, unajua naelezea aje? Maybe nitakosa time ya kuelezea. The thing is here, Samson, he broke the source of his anointing. God left. Hiyo ni verse ngapi? Verse 19. Anasema, I will go out as before, just like other times, and shake myself free. But he did not know that the Lord had departed from him. So Mungu aliondokea nani? Samson. Na Samson akabakia tu pale, hakujua Mungu amefanya nini? Ameondoka. It's a very risky state. Mungu atoke na ukose kujua. Very risky. God departing from you and you don't have a clue. So wakati anaambiwa Wafilisti ndio hao, akiamuka afanye maajabu ambayo alikuwa anafanya, anagundua hii anointing haiko. Tunaambiwa kwamba Wafilisti wakamkamata, wakafanya nini? Wakamtoa macho. Praise God. So I want to tell us that Samson lost the anointing. The Spirit of God that was operating through him just got lost. Isaiah, are you here? Make sure you are here. Praise God. Unajua nikiangalia hivi najua wenye wako hapa na wenye wameenda nyumbani kimawazo. Now, so Samson, the spirit that was operating just left. Nakumbuka ndiye akomboa Waisraeli kutoka mikono ya Wafilisti, alikuwa anahitaji nini? Hiyo anointing. Hiyo anointing ndio ilikuwa ina deal na kina giants wa Philistines. Sasa hiyo anointing imeondoka. In other words, he became incompetent. He could not achieve his assignment. Praise God. Hallelujah. Sasa Mungu akiondoka haujuangi. Pepo ikiondoka unajua. Tukisema tunafukuza mapepo, tunaiondoa kwa lazima. Utaona reaction vile pepo hazitaki kutoka. Lakini roho wa Mungu akiondoka anaondokanga silent. Are you getting it? Na Samson akapoteza upako hivyo. Akarudi akakuwa mtu wa kawaida. Target ya adui ni kumake sure ubaki tu kama mtu wa kawaida, mtu tu mwingine wa kawaida. That is the target of the enemy. Praise God. Hallelujah. So verse 20 says, he wished not that the Lord had departed from him. Another point I want you to write, attacks follow men with a call. Attacks follow people who have a calling. Kama una wito, hakuna vita utapigana. Hakuna vita itakuja. Vita inakuja sababu ya kile umebeba. Hello. Wacha kusema ati mbona vita yangu ni kali. The battle is fierce. The battle is greater because of what you are carrying. Kwa football, ukikuwa na mpira, wanakuwa attack, si ndio? They come for the ball. Ukipeana ball, wanaachana na wewe. Are you getting this illustration? Are we understanding it? Sasa vita ambayo watu wanapigana nayo inakuja sababu ya kila wamebeba. There is something you are carrying. And because of what you are carrying, that's why the battle is tough. Hallelujah. Praise God. Na ukitaka usipigane vita, achana wokovu, achana kutumikia Mungu. Mtaishi na shetani kama majirani. Hello, hello tu. Hakuna penye mnapitana. Hiyo ni rahisi, si ndio? Just surrender ministry, surrender. Unaona kama mimi natumikia Mungu, mbona ninapitia shida mingi? Achana kutumikia Mungu, utapata utakuwa na amani. Utakuwa na amani. There will be no battle. Because of what? Umepeana mpira. That's how life is. Praise God. Sasa vita inakuja sababu ya kile umebeba. If you are carrying nothing, there will be no battle. But the battle is there because of what you carry.
Bible says we are not of them that draw back to perdition. We are not those who give up. We are not those who give up. Hallelujah. Praise God. Kama ningekataa kutumikia Mungu mngekuwa hapa. Kweli ama si kweli? So uko hapa because I chose to serve God. Amen. Praise God. Unajua, acha niwaambie hivi. Kuna vitu unapigana kwa maombi, watoto wako watapigana. Sasa mimi watoto wangu watakuwa naomba watu wanakemea roho ya generation curses. Hakuna, mimi nimesha deal nayo. Praise God. Praise God. Atu wanakemea roho ya kutooa, wanakemea roho ya kutopata kazi. Hawatapata hizo roho. Mimi nisha deal nazo. Watoto wangu vitu itakuwa tu nywe kwao. Sasa wewe unapotumikia Mungu, kizazi chako, yaani unafungua njia, watakuwa na uwepesi. Are you understanding me? Sasa when you are praying, you are redeeming a posterity. You are redeeming your future. You are redeeming those connected to you. Wakati unakataa maombi, vita yenye unapitia, huyo mtoto wako atapitia. Sababu akisema kujeni prayer week, mimi niko busy. Kujeni fasting, mimi hiyo siwezi. Hiyo vita yenye umekataa kudeal nayo, umetransfer kwa generation yako. So when we are here, we are saving our future. We are saving the destiny of our children. Kuna mapepo watoto wako hawafai kukemea. Praise God. Sababu gani? Wewe umesha deal nayo. Hallelujah. Praise God. So battles come because of what you are carrying. Wale ambao wako na assignment kutoka kwa Mungu, ndio vita inakuwa kali. Wale ambao Mungu anataka kuwatumia kuokoa kizazi, ndio vita inakuwa juu yao. Sasa pengine unasema mbona maisha yangu ni ngumu hivi? It is hard because there is something that you carry and the devil is fighting that thing that you are carrying. Once you pass the ball, there will be no attacks. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Once you pass the ball, there will be no attack. So Samson, Delilah alikuwa tuko maisha yake kila siku tu, niambie siri ya nguvu zako. Monday, Tuesday, niambie siri ya nguvu zako. Wednesday, kama unanipenda, si niambie siri ya nguvu zako. Unajua upendo mwingine si upendo. Huruma nyingine sio huruma, wanakutoa kwa mapenzi ya Mungu kwa kukupenda sana. Praise God. Pastor Brian, ukioa alafu uanze kufast, bibi anakuambia si ukule tu leo. Na Mungu amekuambia ufast siku saba. Anakuhurumia, anakutoa kwa mapenzi ya Mungu. Ni upendo ndio, lakini sio upendo. Hallelujah. Now, siri ya Samson ilikuwa ni hiyo locks kwa kichwa. Niseme kuwa na dreadlocks ni mzuri sana. Adui alikuwa na target nini? Ajue tu siri yake. Adui alipojua siri ya Samsoni, Samson akapoteza upako. Amen. Na ukipoteza upako, it means wale Mungu alikuwa ameassign kwa maisha yako watasaidika na huo upako, hawatafanya nini? Hawatasaidika. Praise God. Na upako unaweza ukaondoka na ukabakia tu pale ukihubiri. Kuna mtu aliota ndoto anahubiri na sauti haisikiki. Hiyo ni kwa anga ya kiroho. In the physical, unajua in the physical ni nini? Unahubiri lakini anointing haiko. Hizo ndoto Mungu anahurumia. Mungu akikupea ndoto, amekuhurumia. Na watu wanakimbizwa huko slow motion. Mungu anakuhurumia, anakuonyesha wakati unaomba Mungu, mbona nateseka? Usiku unaota hizo vitu sasa. Mungu anakuonyesha siri ya mateso yako. Hapo unakuwa attacked, unapiga nduru na sauti itoki. Sasa mnataka hizi vitu. Ama nyinyi mnataka tumekuwa high school na primary. Wenye mnaota mko primary maombi yenu ni kidogo. Hizi kachange chochote. Mnasikia kweli? Kama unataka bado uko shule unafanya mtihani. Maombi yako haitoshi kilo. Now, adui alikuwa na target. Adui huwa na target watu ambao wako na wito, watu ambao wako na calling. That's why their battles are tough. Praise God. Hallelujah. Now once you give up serving God, vita inafanya nini? Inaisha.
Praise God. Sasa utakubali upigane vita ama utasema mimi Mungu imetosha, sitaki kuteseka tena, nimetosha. Praise God. So Ichabod, we are talking about the lost presence. The lost presence. Uwepo wa Mungu ambao umefanya nini? Umepotea. Anointing ilikuwepo juu ya Samson, lakini imefanya nini? Imepotea. Haipo tena. It is no longer there. It is no longer there. It's a very dangerous state. Mtu akwambia mimi kitambo nilikuwa nahubiri. Sasa hizi. Hey, mimi kitambo nilikuwa naenda evangelism. Sasa mimi kitambo nilikuwa nafunga na kuomba. Na sasa hizi imekuwa past tense sasa. Imekuwa past tense. Kitambo mimi tulikuwa tunaomba. Tulikuwa tuna kwa kwaya. Ukisikia hizo testimonies, hao ni watu ambao wamepoteza Ichabod, lost glory. Fungua na mimi Samuel, 1 Samuel chapter 4 verse 10. 1 Samuel chapter 4 verse 10. Mbele ya Judges kuna Ruth, alafu kuna 1 Samuel chapter 4. Biblia yangu iko na topic inasema the Ark of God captured. Ark of God, sanduku la agano. Praise God. Now, katika 1 Samuel chapter 4 verse 10, I'm reading. So the Philistines fought, and Israel was defeated, and every man fled to his tent. There was a very great slaughter, and there fell of Israel 30,000 foot soldiers. And the ark of God was captured, and the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, died. Praise God. So Wafilisti wamekuja. Nini imefanyika? Wamepigana Israeli, kila mtu ametoroka. Maelfu ya watu wamefanya nini? Wamekufa. Thousands of soldiers died. Then verse 11, sanduku la agano limefanya nini? Limechukuliwa. Jump to verse 20, verse 11. Okay. Verse 12. Then a man of Benjamin ran from the battle line the same day and came to Shiloh with his clothes torn and dirt on his head. Now when he came, there was Eli sitting on a seat by the wayside watching, for his heart trembled for the ark of God. When the man came into the city and told it, the city cried out. When Eli heard the noise of the outcry, he said, "What does the sound of this tumult mean?" And the man came quickly and told Eli. Verse 15. Eli was 98 years old. His eyes were so dim that he could not see. The man said to Eli, "I am he who came from the battle." Are we reading together? "And I fled today from the battle line." And he said, "What happened, my son?" So the messenger answered and said, "Israel has fled because of the Philistines, and there has been a great slaughter among the people. Also, your two sons, Hophni and Phinehas, are dead, and the ark of God has been captured." Verse 18, it happened when he mentioned of the ark of God that Eli fell off the seat backward by the side of the gate, and his neck was broken, and he died. For the man was old and heavy, and he had been a judge for 4 years. Sasa Eli amepokea ujumbe ya kwamba watoto wake wawili Hophni na Phinehas wamekufa katika vita, na sanduku la agano ambayo ni symbolic ya uwepo wa Mungu, symbolic ya presence ya Mungu imefanya nini? Imechukuliwa. Praise God. Wafilisti wamechukua. Aliposikia hiyo habari akaanguka akakufa. Praise God. Verse 19. Now his daughter-in-law, Phinehas' wife, was with child, due to be delivered. And when she heard the news that the ark of God was captured, and that her father-in-law and her husband were dead, she bowed herself and gave birth, for the labor pains came upon her. And about that time of her day, the woman who stood by her said to her, "Do not fear, for you have borne a son." But she did not answer, nor did she regard it. Then she named the child. She named the child what? Wewe unasoma Biblia gani? She named the child?
Okay. So ungefunga pia Biblia basi. Saying, the glory has departed from Israel because the ark of God has been captured and because of her father-in-law and her husband. And she said, the glory has departed from Israel because the ark of God has been taken away. Tumeelewa hiyo story? Are we understanding it? Habari imetoka kwa vita kwamba watoto wa Eli, Hofni na Phineas wamefanya nini? Wamekufa. Number 2, sanduku la agano limefanya nini? Limechukuliwa. Eli kupokea ujumbe huo akakolapse akakufa. Mwenye alikuwa na ujauzito aka labor pain ikakuja instantly, akajifungua mtoto wa kiume. Mtoto akapewa jina gani? Ichabod. Na maana Ichabod ni nini? Utukufu wa Bwana umefanya nini? Umeondoka. The glory has departed. So it's a very dangerous state to be in. Imagine kuwa katika hali yenye uwepo wa Mungu umeondoka katika taifa. Mungu ahame Kenya kwa mfano. Mungu ahame Kenya. It's a very dangerous state. Because adui atakuwa na cha kumzuia. Atakuwa anafanya vitu vile anataka. Naambianga watu, vile unakemea shetani hivi, ukifanya mzao uende jehanamu, shetani anakuambia kuja, wewe ndio ulikuwa unaniambia nini? Shetani anakuambia kuja hapo, ulikuwa unaniambia nini baya? Praise God. Sasa sanduku la agano limefanya nini? Imechukuliwa. Uwepo wa Mungu umeondoka. Because the Ark of Covenant was symbolic of the presence of God. Hallelujah. Praise God. Sasa it's a very dangerous state to say that once upon a time I was anointed. Once upon a time I was serving God. Once upon a time I was good at preaching. Once upon a time I was an intercessor. Once upon a time I was a giver. But what about now? Yesu anaambia kanisa la ni Philadelphia ama kanisa gani? Upendo wa kwanza umeacha wapi? Praise God. So nataka nikwambie kwamba kutumika na Mungu ni privilege. Nataka nikwambie kwamba serving God is a privilege. Being anointed, being used by God is a privilege. Don't take it lightly. Don't take it for granted. Amen. Wakati anointing inaondoka, unabaki na entertainment. Hiyo chords ulikuwa unacheza na watu walikuwa wanalia kwa maombi, unacheza na watu wanacheka. Praise God. Hiyo wimbo yenye ulikuwa ukiimba na watu wanazama katika roho. Utakuwa unaimba wamesubaa tu. Haiwagusi. Unajua kuna nyimbo ukiimba watu wanafaa kuwa wanalia. Imagine, Bwana asifiwe. Kuna wimbo ukiimba watu wanafaa wapige magoti, wanasurrender. Lakini sasa kama hakuna upako, glory ikiondoka, hiyo wimbo yenye inafaa itoe watu machozi, wanasikia tu kama kawaida. Anaimba smart. Unaimba vizuri. Na kama ni kesha ndio watu wanalala vizuri sana. Ukisema simameni tuimbe, watu karibu nusu wamekaa chini wanasinzia. But if that presence is there, unajua uwepo wa Mungu ni kitu ambacho hakionekani kwa macho, but it is there. Hello? Praise God. Ni kitu ambacho hauoni na macho, but you see the result. Ni kama upepo. Hauoni na macho lakini unaona ikipeperusha vitu. Miti ikisonga. Praise God. Hallelujah. So Ichabod inamaanisha kwamba Mungu alikuanga hapa lakini saa hizi hayuko. Ichabod. Mungu alikuwa ananitumianga kitambo lakini saa hizi anitumii. Nilikuwa naotanga ndoto kutoka kwa Roho Mtakatifu kitambo lakini saa hizi haziko. Ichabod, the departed glory. The departed glory. It's a very dangerous state to be in. Nilikuwa ninaomba, ninafunga, natafuta Mungu. Na saa hizi it's called Ichabod. The glory of God is departed. Wakati unapokea ujumbe kama huu, you value what you have with God. You will value what you carry with God. Utadhamini kile unakuanga nayo na Mungu. You don't take it for granted. Utukufu ukiondoka, Inabaki entertainment. Ile ujumbe ni ukihubiri watu wanafaa waokoke wote, unahubiri na ni kama unalazimisha watu waokoke. Unaanza tu kutusi watu bure. Unajua utakuwa na hasira. Umehubiri vizuri, watu walifaa waokoke 20 kama hiyo uwepo ingekuwepo. Lakini sababu haiko, hata mimi atakuwa ni kukuhurumia. Unajua watu wanaweza kuja hata kwa wamekuhurumia tu. Anyway, ameitana sana, wacha niende. But deep down their heart they don't mean what they are doing. Ichabod, the departed glory. Ndio maana Musa akaambia Mungu, hatutoki hapa bila nini? Uwepo wako. Hatutoki bila uwepo wako. Maana hiyo uwepo ndio tofauti. Ministry ni uwepo. Kama hakuna uwepo, hiyo ni entertainment. Hallelujah. Kila kita transform watu ni nini? Uwepo wenye umebeba. Kama hakuna uwepo, hakuna transformation. Na jana tukaongea kuhusu preparation ya ministers. Ministers minister without preparing. Hata mwalimu ana prepare notes, schemes of work, ndio aende darasa. Wewe mtumishi wa Mungu unataka tu ukuje you just manifest. Samson alikuwa anafikiria tu atainuka na afanye nini? Ashike ukuta asukume kama kawaida vile amekuwa akifanya. But that day the anointing was not there. It had slipped away. Na hakuwa na habari upako umeondoka. Hakuwa na habari kwamba hiyo grace imefanya nini? Imekauka. Hakuwa na habari kwamba kisima kimekauka. Nikiwa hapa nahubiri na uwepo uondoke, nabaki nimeshika microphone, nabaki nasema haleluya, but chenye nitakuwa nasema inakosa backup ya Mungu. Backup ya Mungu ndio tunahitaji. Yesu anaambia wanafunzi wake, go to the world, I shall be with you. Go and preach the gospel, I shall be with you to the ends of the world. Hiyo being with you, hiyo ndio uwepo tunaongea sasa. Because ukifanya ministry bila utukufu wa Mungu, bila uwepo wa Mungu, isika bonde. Hakuna transformation, hakuna ushuhuda. Kuna ushuhuda. So I want to take us to a place where we'll value, we'll become so desperate for the presence of God. The presence of God. Sijui kama kuna mtu ananielewa kweli. It is a very dangerous state to say, once upon a time, God used me to heal the sick. Once upon a time, I was praying for people and they were delivered. I was worshiping and the heavens were open. Once upon a time, these things were happening. But God is a God of now. He's a God of yesterday, today, forever. Mungu si wa jana peke yake. Mungu ni wa jana, leo na milele. Utukufu unapoondoka, Mungu anakuwa Mungu wa jana. He just becomes the God of yesterday. But God desires to be the God of yesterday, today, tomorrow. Wakati unajua siri kama hii, you become more anointed tomorrow than today. Hello? Praise God. When you understand such secrets, you become more deep in God tomorrow than today. When you do an appraisal of your life, you look at your past and you see at your today. You don't have a better yesterday. Hello. Unapodhamini uwepo wa Mungu, hautawahi kuwa na jana ambayo ilikuwa bora. Are we together? You don't have a better yesterday. Just as come back here. You don't have a better yesterday. But it's very dangerous to have a better yesterday. It's very dangerous to have a better yesterday. Nataka tu kuprovoke ya kwamba mthamini uwepo wa Mungu. Siku hizi waimbaji wafungi na kuomba. Hiyo imekuwa old school. Hiyo imekuwa old school. Wenye wanaongoza maombi siku hizi hata watafuti Mungu. Wakishika microphone wanajua tu bora stand siko bado. Rikatala bahande. Bora yeye iko. Hakuna preparation, hakuna kuomba. Hakuna kuprepare hata scripture. Ichabod. Mungu akitoka utajua. Utajua. Utafikiria tu kama kawaida lakini ameshatoka. Are you understanding something? I'm going to give you some minutes to pray. Nataka uthamini uwepo. Najua uko na sauti mzuri. Hello.
Najua kuna verses mingi unajua, tukisimama hapa mbele tunalipua maverses tu. Lakini kabla ya verses kuna kitu ya kukubaka up kweli. Yenye nakubaka up ndio uwepo. Walimu wangu wa Sunday school, najua mnaweza funza watoto vizuri, but kuna uwepo. Ukiambia mtoto usirudie hivyo, mtoto arudi. Lakini ukiambia usirudie ndiye anarudia. Hakuna cha there is no compelling power. Did you understand me? Samson alipoteza upako na kujua imepotea. Heri nikae bila kwenda kuliko kuenda bila wewe. Uwepo wako ni kitu cha dhamana. Oh God. Heri nikae bila kwenda kuliko kuenda bila wewe. Uwepo wako ni kitu cha dhamana. Close your eyes wherever you are. Heri nikae bila kwenda kuliko kuenda bila wewe. Uwepo wako shalala ni kitu cha dhamana. Rakusapahata. Heri nikae bila kuhubiri kuliko kuhubiri bila uwepo. Uwepo wako karabasala na bahati bebeba ramante zakatata lada zigada. Open your mouth and pray. Mwambie Bwana, I desire your presence. Karada zuprahati eleketembe iskipalata impratus kabila tapala shalaba raka sopatelada rimamamahande de. Heri nikae bila kwenda kuliko kuenda bila wewe. Uwepo wako ni kitu cha dhamana. You can make a cry to God. Mwambie tu Bwana, uwepo wako ni kitu cha dhamana. Uwepo wako ni wa dhamana. Uwepo wako ni wa dhamana. Uwepo wako ni wa dhamana. Let me hear young men praying. Let me hear young men praying. Let me hear young men praying. Katuza paradila. Rimamamando rokoto zapatada. Ripipalopo kopata. Dalada gadada. Zagada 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 zagada. Sauti kama kuna jirani, sauti kama kuna jirani. Make it personal, make it personal, make it personal, make it personal. God, heri nikae bila kwenda, heri nikae bila kuimba, heri nikae hata bila kucheza vyombo kama hakuna uwepo. Rosata, tabada, zabada, zabada, zebebebebe, zabababababa. If you are silent, I wonder. Maka tapade sobodo kote bendebe lipra baba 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 raka supra teta tatu sopra kata la pra pa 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 pa. Make sure you are praying. Make sure you are praying. Father, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. Shadaba saprani zimene ramamamamane zidadadaba zagada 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 zegedegedegede zigayanda lababa zigayanda lababa rapa sopra tetete ripa pa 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 sopra rapa pa pa setete repete rako saprandia labrania zaprandia zaprandia Alaba Masala la Brahane lepregede. Cry for presence, cry for presence. I will not be Ichabod, no. I will not be Ichabod, no. My testimonies will not be past tense. Makaya dalibana sobe na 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 na. Libra ba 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 santaya na na ni katabila da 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 da. Roki de la na na somene na saya na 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 na. Make sure your mouth is not closed. Heri nikae bila kwenda kuliko kuenda bila wewe. Uwepo wako ni kitu cha dhamana. Rakata zoprakata leprakata pakata. Somebody you have to pray and ask God, Kwa kuenda bila wewe, uwepo wako jambo la maana. Rababu sababa sababa raka suprakatapa lepra katata zopopopopo zibigibigibiba zibigibigibiba zibigibibagada zibababababa. A closed mouth is a closed destiny. A prayerless man is a futureless man. The future belongs to men of prayer. The future belongs to intercessors. The future belongs to men who can travail, to men who can groan, to men who can cry. Patuza, paade, gabida, talado, zagada. Samson lost the anointing. Samson lost the anointing. He broke his consecration. Oh God, I will not lose it. I will not lose it. I will not lose it. La postapala, la sote, telete, peledila, pelite, pelete, ketepe, zabida, kalahate, telenema, ramamamande, katedeba, dozidada, zidigidiba, zigidibada, zigidibada. I want people who can pray. I want people who can cry for this thing. Bwana, nahitaji upako, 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 upako. Marata la baba, zugata, la zugata, lipo soto, koto, koto, sote. You can remove the guitar. Rakusha prata la bagada, ramamamamande, legede, ziba baba baba baba, yade kasopra inga zabada. Sapa tate sapa tata soto bata, lepe pele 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 satome na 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 na. Ye kaya na na sela na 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 na. Mashala mashala prada baba. Kaya kare ba de de. Emmanuel, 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 Emmanuel. God with us. The name is God. I will not lose you, God. Emmanuel, your name is God. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Oh, oh. Nisipoteze wokovu wangu, nisipoteze uwepo wako Bwana, nisipoteze upako wako, nisikupoteze Bwana, nisikupoteze Bwana, nisikupoteze Bwana, nisikupoteze Bwana, nisikupoteze Bwana. Shalana na mana, selelele mana legedo, ligana na na na. Nisikupoteze Bwana. Young man, cry to him. Young lady, cry to him. Uweponi mwako kuna amani, napenda nikae nawe Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako, milele nikae. Daudi akasema, jambo moja nimeliomba nalo ni hili ambalo nalitaka sana, nikae uweponi mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Don't you perish, Emmanuel. God with us, God with us, God with us, God with us. Mungu ni yule yule, jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Shata pade sepe tado zida pala daga do zebedela. Ramamamandele baragana na na na. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe God, na wewe Yesu, nataka kusema na wewe kuhusu huduma yangu, nataka kusema na wewe, na wewe Yesu. Penye uko nataka nikualike kwa magoti yako. I'm inviting you to your knees. I'm inviting you to your knees. Oh. Shatalamandele. Ulisema nikutafute, ulisema nikutafute Bwana, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute. Niko hapa kukutafuta Bwana. Shata mandeba sodabila leprababa zigada baganda. Forgive me God, forgive me God. There are times I trivialize serving you. There are times I trivialize prayer. Ulisema nikutafute, ulisema nikutafute Bwana, ulisema nikutafute. Nisikupoteze Bwana. May I not lose you, may I not lose you, may I not lose you, God. May I not lose you while I'm still standing on the pulpit. May I not lose you while I'm still doing prayer weeks. May I not lose you, may I not lose you. Nisikupoteze Bwana. Nisikupoteze tu Bwana, nisikupoteze Bwana. Oh, Ralabashata labahande, rababa shabede zibagada bagada.
Last prayer that welcome Holy Spirit again in my life. Kama kuna chochote kilikufukuza kwa maisha yangu, karibu tena, karibu tena, karibu tena. Fanya mapenzi ya Mungu. Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu. If God will find your cry genuine, he will restore. Fanya mapenzi yako Roho, fanya mapenzi ya Bwana. The Lord is restoring, is restoring. I hear in the realm of the Spirit, restore, restore. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe vipawa vya wengi vilivyopotea, anarejesha siku ya leo. Kwake Yesu tunavipata. Uwepo wa Bwana uliopotea, anarejesha siku ya leo. Kwake Yesu tunaipata. Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema God, just restore, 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 restore what the swarming locust ate, what the caterpillars lost. Even as CFK, restore us, restore us, restore us. The former glory, restore, restore the glory of our ministries, the glory of our giftings, the glory of our music ministry, the glory of our intercession, the glory of our teachings, the glory of our preachings, the glory, oh, the glory, restore the glory of our marriages, restore. Chochote nzige wamekula, Bwana rejesha, Bwana rejesha, Bwana rejesha, Bwana rejesha. Turejeshe tu Yesu wangu, turejeshe tu Yesu wangu. We cannot be Ichabod, no. We cannot be Ichabod, no. We cannot be Ichabod, no. We cannot be Ichabod. Rateta toso preketele, rabababa shantelele, rakata palaraba, liprabasoto laboraba, rukata palaraba, ramababa nelegede, liprabazanda laba, raela no sebela na na na.
A spiritual transaction. Don't get tired. We are redeeming tomorrow. Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele. Kada shaka Stand on your feet. Baba, nitenge na ulimwengu, nikaone uzima wa milele. Worship him, worship him. Yesu nitenge na marafiki wabaya, nikaone uzima wa milele. Baba nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele. Baba nitenge na ulimwengu, nikaone uzima wa milele. Baba nitenge na dunia. Yesu nitenge na anasa, nikaone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia,
Yesu nitenge na ulimwengu, nikaone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia,
Oh, Yesu nitenge na mipango ya shetani, nikaone uzima wa milele.
Baba nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
Ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Lift those hands, inua tu mikono. Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani,
Baba unitawale.
unitawale,
Yesu unitawale.
unitawale,
Mesia unitawale. Baba unitawale.
unitawale.
Tunapomalizia mwambie tu Roho Bwana nakutamani, nakutamani. Another measure, another measure, another measure. Kwa kiwango kingine Roho wa Bwana, kwa kiwango kingine Roho wa Bwana. We got to be filled. Hata sebene saladaya. Nakutamani Roho wa Bwana, Roho wa Bwana nakutamani. Nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Nijaze tena Roho wa Bwana. Don't get tired, don't get tired. Don't get tired, don't get tired. Voice your cry to him. Voice your desire to him. Voice your desire to him. Sijui kama kuna mtu anatamani vitu wa kingine. This is prayer week. It's a season to be lifted up. Oh, oh, oh. Hautafanya huduma na hiyo kiwango. Hautafanya huduma na hiyo kiwango, unahitaji uwepo zaidi. Na Yohana akasikia sauti kama pida, kama pida, kama pida. Baba, neema nyingine tena. Baba, neema nyingine tena. Neema tena, neema tena. Neema juu ya neema.
Grace. Nakapapatosa, lepra pagada, zapababa, rakasuprahate, lepra bababahande, rakusa paria, ramande ketabede, zigaganda, rabadiga, la prakata palagada. Na kupatia dakika zingine mbili. Press deeper. Roko saparia, rapalagada bahande, zapata, zapata, zapata. Oh, I wish you knew what was in this atmosphere. I wish you knew what is here. I wish you knew what is here. Kaka bazo pelele. Fungua tu nafsi yako, fungua roho yako, mwambie Roho wa Bwana niko hapa. Zepa tada zebe zebe zebe. Make sure your mouth is not closed. Make sure your mouth is not closed. Je, unatamani Mungu? Kama unamtamani, present your heart, present your heart, present your heart. Let's say that those who are hungry, for those shall be filled. Wenye njaa ndio watashibishwa tu. Wenye njaa peke yake watashibishwa. Wenye njaa, wenye njaa, wenye njaa, wenye njaa tu, wenye njaa tu. Are you hungry for him? La parada selelele. Ripa ba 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 ba. Shapra pa pa la la selele. Ripa pa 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 pa. Ze pe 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 pe. Oh, the waters have been stirred. The waters have been stirred. The waters have been stirred. Maji yametimuliwa. Maji yametimuliwa. Enter, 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 enter. Enter, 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 enter. Enter, enter, enter. One more minute, one more minute. One more minute. Omba kama utaomba tena. Omba kama utaomba tena. Omba kama mtu ambaye ataomba tena. Ah. Shatata. Shabababa. Rababababa. Regetelelelele. Oh, can you take it deeper once more? Can you take it deeper once more? Can you take it deeper once more? Oh, oh. Kaya kapala. Rabababa. Rokotobobobobo. Rebebebebebe. Saprata. Saprabebebe. Ya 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 ya. Ya pa la da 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 da. Ye pe le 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 le. Ya la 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 se le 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 le. My heart is inviting a good matter. My heart is inviting a good matter. Shila na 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 na. Lift your hands and bless God, bless God, bless God. Bless His holy name. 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 Oh, oh. Jesus, I honor you. Thank you for what you are doing in our hearts. Baba, asante kwa kile unafanya kwa maisha yetu. Tulikuja kupokea uvuvio na Bwana uko unatenda. Asante. Utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Celebrate Jesus. Amen. Tumefika mwisho. I hope it is 6 p.m. Tumefika 6. Amen. Si Mungu awabariki sana. Na wengi mmechelewa leo.